Jambo la kwanza, mwanamke kuwa na huruma ya kupunguza maghari. Hili litapelekea mwanamume ampende. Vitu havinunuliki kigongo tu, vitu havinunuliki. Sasa vitu havinunuliki na huyu mtu unauza au? Hili jambo lieleweke. Sijasema ni haramu magari makubwa. Lakini tunatoa chombezo la watu kuoneana huruma. Huenda na yale maasi yakapungua. Leo ushamwambia mtu milioni 5, wakati zinaa anapata 10,000 tu. Ende wapi? Tuulizane. Wewe hujamshawishi ende kazini, na wewe utakuwa humo uliong'ang'ania kwamba umenitizama uzuri hata unataka 200,000 unitizame uzuri. Tena anageuka hivi anaonyesha show, ageuke hivi kifua, maana atizame uzuri, maana 200,000 hazimlipi yeye. Umenitizama uzuri lakini unataka kwetu kuleta 200,000, nitizame uzuri. Mbona tabia yako husemi kama una vituko? Akikaa siku mbili tunaweka choka taabani, anaanza kufikiria baby carry moja ilojaa na milioni 3. Mbona hivyo? Unaumwa mume wangu, unaumwa. Tabia zishamtosha za ndani, akikumbuka baby carry ilojaa vyombo na milioni 5 na ujuba juu na mateso juu na mashaka kibao na kupendwa hapendwi. Tunafika muda sasa, kwani lazima nikupende babu na tuishi tu? Sasa mtakuwa vipi hivyo, mnaishi vipi bila kupendana? Umpende bwana mumeo, mtu ampende mkewe, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.